Tumeona ni vizuri tukutane kwa sababu ya kupeana taarifa juu ya mwenendo wa usalama katika nchi yetu. Nyote mnakumbuka mwishoni mwa mwaka jana hadi katikati ya mwaka huu kulikuwa na matishio ya kiusalama hapa na pale, hususan katika mkoa wa Pwani, wilaya za Kibiti, Mkuranga na Rufiji, lakini mikoa mingine kama Mwanza, Tanga na kadhalika. Tishio hilo lilikuwa ni kubwa na lilikuwa linaleta hofu katika kazi za watu na maisha ya watu kwa ujumla. Hivi tunavyoongea, hali imeshadhibitiwa kwa kiasi kikubwa na maisha ya watu yanaendelea kama kawaida. Hilo tunashukuru sana kwa juhudi za watu mbalimbali wakiwemo ninyi wenyewe waandishi wa habari pamoja na wananchi kwa ujumla, ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia kuleta utulivu katika maeneo hayo. Hali kadhalika, nipende sasa kutoa mwenendo au trend ya uhalifu katika nchi yetu. Mwaka jana na mwaka huu ukilinganisha katika hali ya uhalifu, mwaka huu matukio mengi sana yamepungua, aina nyingi ya makosa imepungua, na kwa takwimu inaonyesha kwamba mwaka jana 2016 matukio yaliyoripotiwa yalikuwa 68,204 ikilinganishwa na matukio 61,774. Kwa hiyo utaona kuna upungufu wa makosa 6,410 sawa na asilimia 9.4. Ukienda ndani zaidi kwenye mchanganuo wa makosa, kuna makosa tunayoita makosa dhidi ya binadamu. Haya ni mauaji, ubakaji na kadhalika. Makosa haya yamepanda kidogo kutoka makosa 11,513 mpaka 11,620. Lakini uchambuzi wetu unaonyesha kwamba makosa ya ubakaji, ulawiti na kujinajisi hususan watoto wadogo below 18 ndio makosa mengi zaidi kuliko makosa mengine yote. Kwa hiyo utaona kwamba jamii ina kazi kubwa sana ya kureverse hiyo situation. Makosa ya kuwania mali ambayo ni pamoja na unyang'anyi wa kutumia silaha, wizi wa silaha na kadhalika. Makosa haya yalipungua kutoka 34,830 ya mwaka jana hadi 29,677 ya mwaka huu. Manake kuna upungufu wa makosa 5,153 sawa sawa na asilimia 14.8. Makosa ya uhalifu wa kifedha, haya ni wizi kwenye mabenki, kwenye mashirika na kadhalika. Haya pia yamepungua kutoka makosa 1861 hadi 1526 ya mwaka huu, sawa sawa na asilimia 18.0 na 0 point.
Makosa dhidi ya maadili, haya ni madawa ya kulevya, kupatikana na silaha, bangi na kadhalika. Haya mwaka jana yalikuwa 20,000 ukilinganisha na 18,971. Haya yamepungua pia. Hii inaonyesha kwamba enforcement ya sheria imeimarika zaidi, ndio maana watu tena bangi limekuwa kama haipatikani kwa wingi zaidi. Kwa upande wa makosa ya usalama barabarani, mwaka jana kulikuwa na matukio makubwa 950, 9550 ukilinganisha na matukio 5537 ya mwaka huu. Na hivyo kuna upungufu wa makosa 4013 sawa na asilimia 42. Sasa katika haya matukio ya usalama barabarani kuna vifo. Kuna ajali za vifo 3108 mwaka jana. Yaani watu waliofariki walikuwa 3108 mwaka jana, na majeruhi walikuwa 8898. Wakati mwaka huu waliofariki dunia ni 2491 na majeruhi 5696. Hapa pia utaona kwamba usimamizi wa sheria uliimarishwa na ndio maana ajali na vifo vimepungua. Uchunguzi wetu unabaini kwamba chanzo kikubwa cha ajali za barabarani ziko tatu. Vyanzo vikubwa viko vitatu. Kuna sababu za kibinadamu ambazo ni pamoja na mwendo wa kuendesha kwa mwendo wa hatari, uzembe wa madereva, uzembe wa abiria, watembea kwa miguu, mwendo kasi na kadhalika. Lakini sababu nyingine ni ubovu wa vyombo, na sababu ya tatu ni ya kimazingira, ikiwemo ubovu wa barabara. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi limejipangia mikakati thabiti ambayo tutavuka nayo mwakani ili kuendelea kudumisha amani na utulivu hapa nchini, pamoja na kudhibiti vyanzo vyote vya ajali. Aidha, tunaendelea kuwashukuru ninyi na wananchi wote ambao wametupa ushirikiano katika kipindi hiki cha mwaka, na tunapoelekea mwisho wa mwaka zinakuja sikukuu. Tunawatakia sikukuu njema, lakini tukumbuke tuna wajibu sisi wenyewe wa kulinda maisha yetu, kulinda maisha ya wale tunaowapenda. Usiache watoto wakiwa na zagaa ovyo. Usilewe ukaendesha gari, na precaution zote ambazo zitakusababishia wewe au mtu mwingine akapata madhara unapaswa uzichukue. Asanteni.